أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea madarasa yetu ya tarjama ya Qur'ani katika juzuu ya 29, juzuu Tabarak, tukiwa bado tupo katika Suratul Haqa, ikiwa leo ndo tunaimaliza insha Allah Taala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii, Suratul Haqa, akieleza namna watakavyolipwa watu siku ya Kiyama, na makundi ya watu ni mawili katika kulipwa. Kuna wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia, mikono yao ya kuume, na hao ndio ahlu saada, watu wa kufuzu. Na kuna wengine watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto, na hao ndio ahlu shaqawa, watu waovu ambao makazi yao yatakuwa ni Jahannam, waliyadhu billah. Kwa tutarudia hapo waliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyamini, basi ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, fayaqulu haumqra'u kitabia, atasema kwa furaha, yani chukueni someni kitabu changu. Fayaqulu haumqra'u kitabia, atasema kwa furaha, chukueni someni kitabu changu. Khudhu iqra'u kitabia, chukueni kisomeni kitabu changu. Kwa nini? Kwa kuwa anajua kwamba kile kilichopo ndani yake ni kheri tu na mema aliyotakasika. Kwa ni mtu anajiamini, liannahu mimman baddala Allahu subhanahu sayiatihi hasanati, kwa kuwa huyu ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyabadilisha maovu yake yakawa ni mema, ni huyu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema kule katika Suratul Furqan, isipokuwa yule ambaye atatubia kisha akafanya matendo mema, fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha matendo yao maovu kuwa ni mema. Sasa ndo hawa sasa. Kwa hiyo fayaqulu ha umqra'u kitabi, atasema kwa furaha, chukueni someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi niliyaqini kwamba ni mwenye kukutana na hesabu yangu. Inni dhanantu, hakika mimi niliyaqini, anni mulaqin hisabia, ya kwamba mimi ni mwenye kukutana na hesabu yangu. Niliyaqini, yani aliishi akijua ya kwamba kuna siku ya kukutana na Mola wake, akawa anajiandaa na siku hiyo kwa kufanya matendo mema Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ay qad kuntu muqinan fi dunya, mimi nilikuwa nikiyakinisha katika dunia, anna hadha alyawma kainu, kwamba siku hii ni yenye kuwa tu, siku hii ipo, la mahala, hakuna namna, itatokea tu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanayaqini ya kwamba wao ni wenye kukutana na Mola wao. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, ay mardhiya, atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa katika pepo, maisha yenye kukusanya lima tashtahihi al-anfus, kile ambacho nafsi za watu zinapenda vitu hivyo, wa taladhdhu al-a'yun, vile ambavyo macho yanapata ladha kuvitazama. Fi jannatin aliya, katika pepo za juu. Fi jannatin aliya, katika pepo za juu, kama ilivyo kwamba pepo sina daraja. Inna fil janna mi'atu daraja, hakika kuna katika pepo daraja 100. Ma baina kulli darajataini kama baina as-samai wal ard, umbali kati ya kila daraja mbili kama umbali uliopo kati ya mbingu na ardhi. Kwa daraja ziko 100, kwa kuna watu watakuwa wapo pepo za juu kabisa huko. Sawa. Imekuja hadithi pamoja na kwamba ina dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hal yatazawaru ahlul janna, je, watakuwa wanatembeleana watu wa peponi? Kutembeleana, kujuliana hali. Qala na'am, akasema ndiyo. Innahu la yahbitu ahlu darajati al-ulya, hakika mambo yalivyo watakuwa wanashuka watu wa daraja za juu huko, watakuwa wanashuka chini, ila ahli darajati sufla, kwenda kwa wale watu wa daraja za chini. Sawa, watakuwa wanawasalimia, wayusallimuna alaihim, kwa watakuwa wanawasalimia. Wala yastati'u ahlu darajati sufla, na wala hawatoweza watu daraja za chini kupanda kwenda kwa kuwasalimia watu wa daraja za juu. Sawa, kilichowafanya washindwe hivyo matendo yao, wao hawakupata, yani hawakuona matendo ya kuwafikisha hizo daraja za juu. Kwa hiyo fi jannatin aliya, katika pepo za juu, kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia. Kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia, ay qariba, yapo karibu kabisa. Yatanawaluha ahaduhum, atakuwa anayachuma matunda hayo mmoja wao. Wa huwa naimun ala saririhi, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kulala juu ya kitanda chake. Yani mtu hapati shida kuyachuma hayo matunda, awe amelala, awe amekaa, awe amesimama, anaweza kuchuma na kula. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, wataambiwa kuleni na kunyweni hali ya kuwa ni wenye furaha kwa sababu ya yale mlioyatanguliza katika siku zilizopita. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni, yani watu wa peponi hao wataambiwa kuleni na kunyweni. Hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, Ya kuwa ni wenye furaha kwa sababu ya yale mliyoyatanguliza katika siku zilizopita. Kwa hiyo ataambiwa hivyo tafadhulan alaihim, kwa kufadhilishwa juu yao, wa mtinanan wa in'aman wa ihsanan, na kusimbuliwa zile neema zao na kuneemeshwa na kufanywa ihsani. Kwa hiyo ni imtinanan na in'aman na ihsanan za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa neema tu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, i'malu wasaddidu waqaribu wa'lamu anna ahadan minkum lan yudkhilahu amaluhu aljanna. Mtume amesema hivyo, fanyeni matendo, fanyeni amali, wa'lamu, lakini fahamuni ya kwamba anna ahadan, hakuna yoyote, hakika yoyote, minkum, miongoni mwenu, lan yudkhilahu amaluhu aljanna, hayatomuingiza matendo yake peponi. Qalu, wakasema masahaba, wala anta ya Rasulallah, wala wewe ewe mtume wa Allah. Qala wala ana, akasema mtume, wala mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin, isipokuwa kunifunika tu Allah kwa rahma zitokazo kwake na fadla. Lakini matendo tunayoyafanya si sababu ya mtu kuingia peponi. Kwa kulinganisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na matendo yetu, tutaona ni rahma yake tu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini matendo yetu si saani, hayalingani na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza hapo upande wa watu wema, kisha akawageukia watu waovu namna watakavyolipwa. Anaeleza kunako hali ya al-ashqiyau, watu waovu, pindi atakapopewa mmoja wao kitabu chake katika arasati, vile viwanja, siku ya Kiyama, atakapopewa kwa mkono wake wa kushoto, kwa atakapopewa atajuta. Anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali, na ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, na ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, yani kafiri huyo. Fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi nisingepewa kitabu changu. Ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi nisingepewa kitabu changu. Kwa nini? Liannahu yubashiru bidukhuli nari wal khasarati al abadiyya, kwa kuwa kitabu chake kinambashiria kuingia motoni na kupata hasara ya milele. Yale yaliyoandikwa mule aliyoyafanya, kila akilitizama anaona haya mimi yananibashiria kuingia motoni na kupata hasara ya milele. Kwa hiyo atakuwa anasema ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi nisingepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na nisingejua ni nini hesabu yangu. Walam adri ma hisabia, na nisingejua ni nini hesabu yangu. Kama hichi kitabu nisingepewa, basi nisingeijua hesabu yangu. Sawa. Ay laitani kuntu nasiyan mansiya walam ub'ath wa uhasabu. Anajuta hapo yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Natamani mimi ningekuwa ni mwenye kusahauliwa, walam ub'ath, wala sijafufuliwa, wa uhasab, na nikahesabiwa. Kwa hiyo atakuwa anajuta kwa kile alichokiona katika kitabu chake. Ya laitani lam uta kitabia Natamani mimi nisingepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na nisingejua ni nini hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti ingelikuwa hayo mauti ni yenye kumaliza kila kitu. Ya laitaha kanat alqadhiya, laiti ingelikuwa hayo mauti ni yenye kumaliza kila kitu. Anajuta kwa kule kufufuliwa. Sasa anajuta kwamba laiti mauti ingekuwa ndio yenye kumaliza kila kitu, tusingefufuliwa tukabakia kule kule makaburini tu. Sawa, kama ilivyokuja katika ayati zingine kuonyesha namna ambavyo makafiri watajuta siku ya Kiyama. Ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningelikuwa mchanga, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo hapa anajuta kuyajutia mauti. Bora tu mauti ingekuwa ndio yenye kumaliza kila kitu, yani tusingefufuliwa tukabakia makaburini. Lakini hili balaa ambalo lipo mbele yetu ni kubwa. Kwa hiyo atakuwa anajuta, ya laitaha kanat alqadhiya, laiti ingelikuwa hayo mauti ni yenye kumaliza kila kitu. Kwa hiyo atakuwa anatamani mauti. Walam yakun shay'un fi dunya akraha ilayhi minhu, na hali ya kuwa katika dunia kulikuwa hakuna kitu chochote chenye kuchukiza kuliko mauti kwake yeye. Hivyo ndivyo walivyo watu wa dunia. Katika vitu vinavyochukiza kwao katika uhai wa dunia ni kifo. Hakuna kitu kinachochukiza katika uhai wa dunia kama kifo. Lakini siku ya Kiyama mtu atakitamani, lau ningekufa. Maana unajua ukifa basi, lakini sasa huko hakuna kufa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, hakika atakayemjia Mola wake hali ya kuwa ni muovu, fa inna lahu jahannama, hakika malipo yake ni jahannam, ni moto wa jahannam. La yamutu fiha, hatokufa humo jahannam, wala yahya, wala hatokuwa hai. Hakuna kufa wala hakuna kuwa hai, kwamba ufe habari zimekatika sasa husikii chochote, au uwe hai kama uhai wa dunia, unastarehe, unakula, unakunywa. Hakuna mambo hayo, ni uhai wa baina baina, baina ya kufa na baina ya uhai, yani hakuna kufa, hakuna kuwa hai. Kwa hiyo sasa itafika hatua utatamani hata mauti yenyewe yaje, kitu ambacho duniani mtu alikuwa akichukia atakitamani siku hiyo. Sawa. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuendelea kueleza majuto yao watu waovu siku ya Kiyama, atasema ma aghna anni maliya, haikunisaidia mimi mali yangu. Ma aghna anni maliya, haikunisaidia mimi mali yangu. Sawa, haikunisaidia mimi mali yangu. Kwa hiyo kaigeukia mali yake, anajuta kunako mali yake aliyoichuma. Fa idha huwa wabalun alayhi, anaikuta mali yake ni balaa dhidi yake. Hakuitanguliza mali yake kwa ajili ya akhira yake, kwa hiyo haikumnufaisha mali yake. Fil iftidai min adhabi llahi, katika kujikomboa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa siku hiyo hakuna kikomboleo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali wala watoto. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mali na watoto? Kwa kuwa vitu hivi viwili vinanufaisha katika uhai wa dunia. Mali inanufaisha, unaweza kuwa una mali Ikakunufaisha katika kukuponya na maradhi, ukapatwa na maradhi makubwa, ukatumia mali yako ukapona. Ulipata kesi, ukatumia mali yako ukaachwa huru. Kuna watu wanafanya hivyo, kutumia mali zao. Kesi ni ya kwake yeye, ndo atakiwa afungwe, lakini akatumia mali akaachwa huru, akafungwa yule ambaye alitakiwa aachwe huru. Kuna watu wanatumia mali zao, kwa mali inanufaisha katika uhai wa dunia katika sura kama hiyo. Kadhalika watoto wananufaisha katika dunia, na ndiyo maana watu huwatafuta watoto kwa kuwa wananufaisha. Baada ya kuwa mtu umezeeka, umekongoroka, watoto wapo, watakusaidia watoto wako. Kwa hiyo mtu hutafuta watoto kwa ajili ya msaada, lakini siku ya Kiyama hakuna, si mali wala si watoto kumsaidia mtu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an walidihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Luqman, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Kufa kupo, kiyama kipo, kufuliwa, kuhesabiwa ni vitu vipo, moto upo, pepo ipo. Kwa hiyo fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikughurini, yasikuhadaeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, hiyo ni katika suratu Fatir. Wala asikuhadaeni yule mwenye kughuri. Kule katika suratu Luqman ikaja wakhshau yauma, na iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an walidihi, hatomtosheleza mtoto kumtosheleza mzazi wake, baba yake au mama yake. Wala mauludu, wala mtoto huwa jazin an walidihi shay'a, akaweza kumnufaisha baba yake kwa kitu chochote. Baba hatuweza kumnufaisha mtoto, wala mtoto kumnufaisha baba. Sawa. Kwa hiyo mtu atakuwa anajuta kwa mali yake baada ya kuiona kwamba mali yake haina msaada na yeye. Kwa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma aghna anni maliya, haikunisaidia mimi mali yangu. Matokeo yake mali yake tu imekuwa ni balaa tu juu yake. Sawa. Halaka anni sultaniya, zimeniishia mimi hoja zangu. Halaka anni sultaniya, zimeniishia mimi hoja zangu, zile hoja za kujitetea zote zimeniishia. Hiyo ndiyo kauli ya wengi wanawachuoni, wanaona ya kwamba halaka anni sultaniya, zimeniishia hoja zangu, pamoja na kwamba halaka anni sultaniya, zimeniishia mimi nguvu zangu. Sultania, nguvu zangu zote za kujitetea sina hapa, sina nguvu ya mali, sina nguvu ya watoto, sina nguvu ya cheo, sina nguvu ya uzuri, chochote kile ambacho mtu pengine katika dunia kilikuwa kinaweza kumsaidia akanasuka na balaa fulani au akapata kitu fulani, kama ilivyo maisha ya kidunia. Kuna watu hupata kazi kwa sababu ya uzuri tu, uzuri, yeye ni handsome au ni binti mrembo, kwa hiyo akapata kazi kwa sababu tu uzuri wake na hivi, akafanya mambo mambo hivi akapitishwa, lakini hakuna elimu, hakuna nini. Wale wenye elimu wakapigwa pembeni. Au mtu akapata kitu katika dunia kwa sababu ya cheo chake na nafasi yake katika jamii. Hayo ni mambo yapo katika dunia, yanawezekana, lakini akhira hakuna hivyo. Mtu atalalamika kwa vyote alivyo navyo, iwe ni mali, iwe ni nguvu, cheo, vyote alivyo navyo havitoweza kumsaidia. Halaka anni sultania, Zimeniishia mimi hoja zangu, au zimeniishia mimi nguvu zangu, nguvu za kimali, nguvu za cheo, nguvu zozote haziwezi kumnufaisha. Sawa, vyote vimeondoka. Kwa hiyo halikunufaisha jeshi kubwa. Kama mtu ana jeshi kubwa, alikuwa na jeshi, haliwezi kumnufaisha. Sawa. Kanasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha sasa malaika wa motoni wamchukue huyu bwana wamtie katika moto. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania. Zabania ni wale malaika wa motoni. Sanad'u zabania, kama ilivyokuja katika suratul Alaq. Abu Jahali alipokuwa anabishana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali anamkataza Mtume sallam asiswali katika Al-Kaaba. Mtume anaendelea kuswali. Sasa siku moja wakakutana, Abu Jahali anamkemea, we Muhammad, si nimekukataza kuswali hapa, mbona usikii? Kwa Abu Jahali akawa anamtisha Mtume sallam, na Mtume naye akamtisha Abu Jahali vile vile. Abu Jahali anamwambia Mtume sallam, atuhadiduni ya Muhammad, Muhammad unanitisha mimi? Wa ana aktharu ahli alwadi nadiya, na hali ya kuwa mimi ni mwingi wa watu wa bonde hili kwa kunadi, yani nikinadi mimi hapa watatoka watu wengi hapa, mimi na watu wengi Muhammad, huwezi kusalimika wewe, huwezi kupona. Kwa hiyo akawa anajigamba kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika majibu alikuwa akimjibu Abu Jahali akanamwambia falyad'u nadiya, na awaite watu wa baraza lake, watu wa maskani yake, hawa naona ni wengi. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita malaika wa motoni. Kwa ndo hawa sasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anasema kuwaambia khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Thumma aljahima sallu, kisha katika moto wa jahim mtieni. Thumma aljahima sallu, kisha katika moto wa jahimu mtieni. Allah anawaamrisha zabania wamchukue kwa nguvu kutoka katika viwanja vile, sawa, wamtie pingu katika shingo yake. Thumma turiduhu ila jahannam, kisha wamtie katika moto wa jahannam. Khudhuhu faghulluhu, wataambiwa zabania, mkamateni na mumtie pingu. Thumma lijahima sallu, kisha katika moto wa jahimu mtieni. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70, ambayo kipimo chake ni dhiraa 70, faslukuhu, muingizeni. Yani mtieni pingu katika sehemu hiyo. Kuna minyororo kipimo chake ni dhiraa 70. Dhiraa 70 ni urefu wa ghorofa 4. Ndio dhiraa 70, vipimo vya kisasa. Kupiga ghorofa 4 na urefu wa minyororo hiyo, atatiwa mtu huyo, ndio pingu zake hizo. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa.
Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Alimamu Saadi katika aya hiyo faslukuhu anasema ai indhamuhu fiha, mfungeni katika hizo minyororo, mtieni katika hizo, bi an tudkhila fi duburihi, yani hiyo minyororo itiwe katika tupu yake ya nyuma huko, watakhruja min famihi, kisha mnyororo utoke katika mdomo wake. Fala yazalu yuadhabu hadha aladhabu alfadhi, kwa hata achakuwa anaadhibiwa adhabu hii mbaya. Fabisa aladhabu waliqab, adhabu mbaya iliyoje ni hii. Kwa nini anaadhibiwa hivi? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Hiyo ndiyo sababu ambayo imemfikisha katika sehemu hiyo. Bi an kana kafiran, yeye alikuwa ni kafir mwenye kumkufuru. Bi an kana kafiran bi rabbih, alikuwa ni mwenye kumkufuru Mola wake. Muanidan lirusulihi, mwenye kuwapinga mitume wake. Radan ma ja'u bihi min alhaq, hali yakuwa ni mwenye kukataa kile ambacho amekuja nacho mitume katika haki. Hiyo la kwanza, yeye alikuwa ni mwenye kumkufuru Mola wake. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kumlisha maskini. Wala yahuddu, wala haimizi ala ta'ami almiskin, kumlisha maskini. La yaqum bihaqi llahi alayhi min ta'atihi ibadatihi, yeye amekusanya mambo mawili. Kwanza, hasimami kutekeleza haki ya Allah juu yake, kama vile kumtii Allah, kumwabudu yeye. Wala yanfaa khalqahu, wala alikuwa hawanufaishi viumbe vyake, ni viumbe vya Allah. Wayuaddi haqqahum, akatekeleza haki yao. Kwa hiyo amekusanya yote mawili. Fa inna lillahi ala alibadi an yuwahiduhu, hakika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni juu ya waja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Walilibadi ba'dhuhum ala ba'dhin haqqul ihsani, na wana waja baadhi yao juu ya baadhi nyingine haki ya ihsani. Walmuawanati ala albirri, na kusaidiana juu ya wema, wattaqwa, na uchamungu. Walihadha amara Allahu biiqami salati wa itai zaka, na kwa ajili hii ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala watu kusimamisha sala, kutoa zaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, tukiendelea madarasa yetu